Naibu Rais William Ruto hii leo aliongoza kampeni za muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Turkana kwa siku ya pili mtawalia.
Hebu nione watu wa Lodwar, Bwana Yesu asifiwe.
Ruto akiahidi kupigania kaunti zilizoachwa nyuma kimaendeleo kaskazini mwa Kenya iwapo ataibuka mshindi wa kura ya urais mwezi ujao.
Tuko na aquifer ya kutosha hapa Turkana County. Hii Turkana County ndio itakuwa granary ya Kenya. Hapa tutaondoa njaa na nyinyi ndio mtatuzalishia chakula tuweze kuuza katika sehemu zingine za taifa letu la Kenya.
Wandani wa Kenya Kwanza walimsuta kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa kuipa masharti tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kutumia sajili ya daftari katika uchaguzi.
Hiyo vitisho anasema, oh, sijui ati kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Mimi namwambia kuwe na manual register, kusiwe na manual register, tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kama Wakenya.
2017 uliambia Wakenya no electronic register, no elections. Ukasema hutaki kusikia mambo ya manual. Imefika 2022 umebika pautan.
Nilikuwa na ule mzee wa kitendawili alikuwa hapa. Huyo mzee nilimuacha kwa sababu ya uongo mingi. Nikasema uongo mingi hatuwezani naye.
Mrengo wa Ruto ukisema Raila anahofia kushindwa uchaguzi, wakimtaka wajibike kuweka amani kabla na baada ya uchaguzi licha ya atakayekuwa mshindi wa kura ya urais.
I want to assure the people of Kenya that we will have peaceful, democratic elections on 9th of August. We have confidence in institutions of governance.
Ruto na Mudavadi hapo kesho wataongoza Kenya Kwanza katika kampeni za magharibi mwa Kenya hadi Jumatano, siku 29 pekee zikisalia kabla ya uchaguzi.
Hapa Turkana nyinyi mna rasilimali za kutosha, muna madini, muna mafuta, muna maji, muna bahari. Ile imekosa ni mipangilio mizuri ya kuzalisha mali.
Giverson Maina, K24, Nairobi.